Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Watu kuliko 6, 7, 8, si jamaa zake, hakumhusu, wanakodiwa tu, wanajua kumfundisha nini? Wao wenyewe hakufundishika hao, wanakuja kumharibu mtoto.
Naunga mkono kauli yako kwa sababu hivi karibuni nilikuwa nafanya utafiti mdogo juu ya hawa ambao wanatoa mafunzo ya ndoa. Unamkuta mwanamama anapelekea watoto wari kama 20, 30. Wallahi si darasa bali ni matusi.
Ndio,
Saa 7 za usiku wanakaa nao, anaanza kuwapa mafunzo. Subhanallah, makini matusi. Na nahisi watu wa utamaduni na serikali ili walifanyia utafiti, manake mpaka vile vifaa vile sehemu za siri zile wanazo za bandia, ndio wanafundisha wale vijana katika mazingira kama yale. Uliposema upotoshaji, kwa kweli kauli yako naiunga mkono.
ndio,
Mama, una chochote hapo?
Sasa yale si mafunzo, ndiyo yale si mafunzo, kwa sababu mafunzo ya katika wao, tukija katika maneno yako ya usingaji, usingwaji zamani walikuwa wanakaa mabibi wawili au kama watatu, wanakuchombeza na nyimbo za kizamani,
Mashallah.
nyimbo haswa za zamani, unachombezwa, unalia machozi, hakuna kundi, hakuna matusi, anakusomesha, unalia pale, unasikiliza nyimbo zile. Sasa pale uko katika mafunzo na masomo, sio haya ya leo. Haya watoto wanapotoka, na mtizame mtoto yule alofunzwa mafunzo yale ya kwa mume hakai, hakai, hakai yule, kwa sababu yale si mafunzo.
nakai
Na ukitizama 100% wale wanakwenda pale wakikumbana na watoto kwenda sijui namfunza yule, hata unyagoni hajapita. Na kama kapita unyagoni basi wale hawi vile. Yule kama alipita unyagoni basi hawi vile. Sasa ule upotoshaji wa watoto wetu, ndio maana ukitizama sasa hivi ndoa zetu hazendi. Ndoa anakwenda mtoto mwaka mmoja, mwaka pili hayuko kwa mume. Mtoto mdogo utamkuta ana vyuo vine, wakati sisi mama zao wengine bibi zao hatujafika, sio hivyo.
No. No.
Hayo ndo tuliokuwa nayo sasa hivi hayo. Yaani zile tamaduni zetu hasa za Kizanzibari hazipo, zishavunjika, tumeziacha.
tumeziacha.
Na wale wanafanya yale kwa maslahi yao kupata pesa. Yale si kama wanafanya yale kwa sababu namfunza mtoto, ile ni jumla ya kupata pesa, ni mojawapo, moja ndio ile.
Umetaja kitu kizuri hapa kimenivutia. Wakati wenu redio zilikuwepo lakini zilikuwa hazipo kwa wingi hivyo. Mwanamama alikuwa anatumia sauti yake kwa kiasi gani kuweza kuimba vijimbo vya furaha, au baba pia, hizi zilikuwepo? Ukipata nafasi unamsikia katika mambo ya mahaba, babu anakuimbia, naona mwimbia babu, hao alikuwa hayapo.
Yalikuwepo na wazee wetu walikuwa na sauti anakuimbia we mwenyewe una nini unalala sasa hivi anakuimbia, unajua huyu bibi anaimba sasa hivi.
Naam.
Utazania na kinanda au na spika, hana kinanda na spika. Maana kwamba hizo nyimbo hizo kaseti zetu ziliimbwa kwetu sasa hivi zilikwenda Culture Musical Club, waliimba bibi zangu, sasa mimi bibi zangu wakichomboza harusi.
Naam. Naam.
Na zingekuwepo hizo, wallahi ungekuja kusema yes, hapakuwa na redio, wanaimba tu, wanamchombeza biharusi, utayatia akilini na machozi yatakutoka hivi na kupukutika.
Mashaallah. Mm. Mm.
Leo biharusi hapo
Na harusi wa zamani alikuwa na woga, sasa hivi hawana woga. Mtu anaenda kuolewa hana woga, macho pepe pepe pepe.
Anaingia holini anacheza kabisa.
Ah, anacheza.
kwanza unampeleka mtoto kwa yote anayajua, yote anayajua.
Zamani kwa hakuna holi.
Mm.
Zamani wao unakwenda kupelekwa kwa somo, huna moja unalijua 0 plus 0.
Ushaolewa mwenyewe na kishungi chake, hakuna velo, hakuna nini, pengine kibaibu umefunikwa huyo.
Haya mabubu yetu ya kamba lazima walikuwa ufunikwe hivi, na huku ushasu kwa nywele zako za behedani, kulikuwa na behedani hivyo, unatiwa hapa behedani yako na
Ufunikwe behedani.
Mm.
wazee wetu behedani, unapelekwa kwa mume.
Hakuna nguo ya harusi, hakuna kisutu. Kisutu utavaa labda kwa mumeo.
Mm.
Kanzu yako ya rinda hapa behedani, vidani vyako unapambwa, si kama upambwe, buibui linafunikwa hapa, unatoa garini huyo kwa mume.
Ushanifahamu? Bibwi lako la kamba mwenyewe huyo na vihina vyako.
Mm.
Ulikuwa hata hasara hakuna hiyo enzi hizo.
Mm. Unakumbuka harusi yako ilikuwa vipi?
Naikumbuka harusi yangu, ndo nakwambia mie, naikumbuka
Mm.
Hakuna hasara hiyo zamani, lakini sasa hivi hasara ni
Eh.
mie harusi yangu, ndo nakwambia.
kubwa.
Kwanza first time nilipigwa unyago wa Bikidude mie.
Naam. Mhm.
Unyago wa Bikidude ulipigwa uwani kwetu.
Naam.
Nakumbuka nyumbani kwa mamangu Jang'ombe. Ndo naolewa siku ya mwanzo nilipigiwa unyago kwanza wa Bikidude kufanya nini mafunzo.
Alikuwepo mwenyewe Bi Kidude?
Kipindi hicho
Alikuweko marehemu.
Mm.
tuko hai,
Alikuweko na marehemu bibi yangu ambaye alikuwa somo yangu anaitwa Mgeni Fundi, alikuwa bomba kusema huyo. Ulikuwa unyago unaitwa bomba kusema na mti mafuta, vyama viwili hivyo mbali mbali hivyo.
bomba kusema mlikuwa mnaijua.
Mm.
Sasa mimi huyo somo yangu alikuwa bomba kusema. Sasa naolewa mwanzo nilipigwa unyago wa Bikidude na nikakoshwa na uwani na ndo wa mwanzo.
Ndio. Mm. Inshallah.
Tena mbele kidogo ndio zikafanyika hizo sherehe, lakini hapo ushapata mafunzo ya kweli kweli.
Mm. Mm.
Sasa leo hayapo hayo, hayapo, hayapo.
Hayapo ya kale, hayapo
Mm.
Tukisema ya kale hayapo, hayapo.
ya kale, hayapo.
Mm. Na vijana wa leo hawataki kuyaelewa.
Wewe utamwanzia nini kwanza? Ndio nakwambia kwanza sisi wazazi wenyewe ndo tunoliharibu hili jambo. Kwa sababu kama mzazi unataka mtoto wako mpeleke kwa somo mtu mzima, kule anakwenda kupata mafunzo.
Mm.
Lakini leo unamwambia nenda, Asha, mkoshe mwenzio huyo.
So kukodi kikundi, unamkodia kikundi.
Mkoshe mwenzio huyo. Funzo kalipata wapi?
Mm.
Hana.
Mm.
Mradi mtihani tunayo, mitihani tunayo kwa kweli. Tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Sasa hivi mtoto mwanamke anakuletea mchumba. Zamani ulikuwa na amri hiyo, kuletea mchumba.
Usubutu.
Na ukimkataa atakwambia utaamua kumkubali au nitajinyonga.
Anaenda zake mahakamani sasa hivi, anakwenda sana ule.
Mm.
Uona bakia tena uso mdogo.
Mm.
Wewe si hutaki? Basi nitakuonesha mimi. Anakwenda mahakamani na sheria inakubali sasa hivi. Mtoto kataka mume apewe.
Mm. Mm.
Ndio.
Tunaharibikiwa.
Sasa matokeo yake mtoto kama yule tena kwenda kwa mume hakai. Hakai.
Mm.
Kakaa sana mwaka wake mmoja basi.
Kapata na kitoto cha wiki moja, kama kakipata ndio hicho hicho.
Mm.
Anaondoka tena.
Na katika suala la mafunzo, japo kunaonyesha kuna ugumu, ungependa kushauri nini kifanyike kwa zama za leo? Tunao nafasi baada ya kuwapatia vijana mafunzo.
Na ipo kama kweli sasa tutajizatiti sisi wazazi. Sisi kwanza tujizatiti sisi wenyewe wazazi.
Kwenye majumba.
Kama tutajizatiti sisi wazazi kwenye majumba yetu, basi mafunzo yatapatikana. Yatapatikana sasa. Lakini kama sisi wazazi hatukaa tukukaa tukafunga kamba, si rahisi.
Mm.
Wala hayatotokea.
Wakati wenu kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii na teknolojia hizo, lakini wakati mwingine tuna vijana wasomi ambao tunategemea mitandao ya kijamii kwenye kila kitu, tukiamini kwamba kwenye mitandao kuna kila kitu. Leo mama akitaka kunyonyesha anaingia kwenye mtandao anasoma, haendi tena kwa somo wala harudi tena kwa mzazi wake. Ataingia YouTube, atasearch pale, atajua namna gani ya kunyonyesha. Akitaka kupika biriani hajawahi kujifunza, ataingia pale, japo kwa matokeo yake sisi tunakula tunajua utakuwa unakula biriani jina tu, lakini sio uhalisia
Kwenye mtandao.
Sio uhalisia.
ule wa biriani.
Sawa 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 sawa,
Huo ndio mtihani ambao upo. Maanake imekuwa vijana tunategemea mitandao sana, kila kitu tujifunze mitandao. Na hicho ambacho umezungumza, kijana anataka kuingia kwenye ndoa, anataka kuoa, anataka kuolewa, lakini hana nafasi ya kukaa na watu wazima apate mafunzo, yeye anaingia kwenye mtandao tu. Ndio ile maanake wakati mwingine mwanamme unaoa mwanamke, siku ya ndoa unashangaa vituko atavyokuonyesha kule ndani ya chumba. Kwa nini? Mpaka wewe mwenyewe nafika na kupatia hofu, jamani huyu bi harusi, jamani huyu ndio nimeambia hajawahi kuolewa huyu.
kweli kweli kweli,
Kwa hiyo ndio mazingira ambayo kwa kweli tunayashuhudia leo.
mnakumbana nayo kweli kweli, mnakumbana nayo sana hayo, sababu yote yale nakuja hakuna mafunzo yote yalotoka pale.
Naam.
Yeye anajiaminisha kama mimi mtu mzima najua kila jambo.
Na malezi ya ndani ya nyumba
Lakini hii mitandao inaweza kutuvusha salama?
haiwezi,
Mitandao ishatuharibia, kwa sababu leo ndo hayo nawasema, mtoto wako ana miaka 8 uko nyumbani, anavizia hii simu yako wewe mwenyewe umeiweka, basi anaichukua ile, anakaa nayo, anaenda nayo chumbani, anafungua, anatizama le mambo ambayo yalikuwa hayana maana. Sasa mtoto mtizame miaka 8 yule, keshaanza kusoma mambo ya ndani ya mtandao. Sasa mtoto yule hata akija kifikia huko katika kubalehe, unafikiri atakuwaje? Simu hizi zinatuharibia sana watoto, tena zinatuharibia sana.
na anajua kuzifungua kuliko sisi.
Mimi hapa nilipo basi kuna mambo sijui kuyafungua, mtoto wa miaka 8 anafungua simu. Sawa, natuharibia
Mie wangu mie mjukuu na miaka 2.5 mpaka picha ananipiga mimi,
kweli, natuharibia.
na anakwambia nipe simu, nataka kufungua TikTok, mimi sijui. Miaka 2.5.
Simu zinatuharibia kweli.
Mama, na vitu viwili. Vijana leo tunaumizwa sana chumbani. Hey, yani tunaumizwa nikiwa na maana gani? Kwanza vyumba vyetu havina heshima. Nitataka kujua nyinyi vyumba vyenu vilikuwa na thamani gani? Chumba cha mwanamume wa leo anaweza kuingizwa mtu yote. Shoga anaweza kuingizwa, dada anaweza kuingizwa, kaka anaweza kuingizwa. Nataka kwanza nipewe hapo. Nyinyi vyumba vyenu katika kipengele hiki vilikuwa vina utaratibu gani?
Vyumba vyetu kusema la haki, kwenye enzi zetu, basi chumba ulikuwa humkaribishi shoga, humkaribishi jirani, humkaribishi wifi. Chumba hicho
Naam.
mtu kaja mwisho wake ukumbini, mazungumzo yote ukumbini.
Naam.
Huyu mama sikakuzaa, si mama yangu mimi kazaa, basi labda ingie chumbani kwangu naumwa, lakini kusema mama karibu chumbani ulikuwa
Naam.
Aingie
huthubutu. Mwisho ukumbini. Mama mkwe ndo kabisa chumba chako hakijui, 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 hakijui mazingira tuliotoka nayo, hakijui chumba changu mama mkwe alikuwa. Nakwambia we mama anakuja kwa sababu mwanangu nasikia anaumwa, atakuja. Basi mwingine si unaumwa humo ndani, utahiari ujiburure wewe, utoke na kanga ukaijua kochi, umejifunika, umekuja tizama mgonjwa, lakini ndani ya chumba haingii mtu.
toke,
Na kwanza si heshima chumba cha mke na mume kuingia mtu, kwa sababu chumba kwanza stara, la pili mstiri mumeo, kwa sababu chumba unapokistiri wewe unamstiri mumeo.
ni stara yako ndani ya nyumba.
Ni chumba kumwingiza mtu ni sasa na kuvua nguo kaka bila nguo, yaani ukavua nguo ni sasa na chumba basi tunavyotafsiri. Umeshavua nguo zote ujitizame unavyokuwa. Sasa na mtu unapomtia chumbani ndo vile chumba kina siri zake,
Sasa hivi kumeshikwa na vikuba kutoka sijui China vile, mina maana sumile inaanza kupotea. Utamkuta mtu kikuba sijui kanatoka China kaweka, Pengine mikononi, pengine miguuni, hatujui vina madhara gani jamani.
mila zetu.
Mm.
Hatujui vimetengezwa kwa sababu gani au kwa ajili gani.
Mm.
Tuweni na akili zetu. Ina maana asumini tunaanza kuipoteza. Sasa kwa majumba hata miasumini haipandwi sasa.
Naam, ni kweli.
Nangoja kwa Juni.
Unajua ni pia tunaua mila zetu. Asmini ndo heba yetu Wazanzibari. Asmini kikuba, heba yetu. Leo inakuja maplastiki na tunayafurahia, tunayavaa. Ule utamaduni wetu tunautupa, kwa sababu leo atakuja mgeni anakuuliza sasa, utamaduni wetu wa Zanzibar, utamaduni wenu nini? Asmini kikuba, mipompia inatiwa, ile ni asili yetu. Leo naenda chukua plastiki limeshawekwa ua jekundu hapa, unalivaa, unaonesha nini ile?
Na hujui limetiwa lini.
Ukiulizwa hii nini, ni asili yetu Wazanzibari? Si asili. Tuwe na akili Wazanzibari. Uzanzibari tunaua wenyewe. Asmini inaondoka sasa hivi kwa kuletewa yale maplastiki. Sisi wenyewe tunafurahia, lakini kumbe nini, unauliwa kidogo kidogo. Ile imejulikana kama hii ni mila yao Wazanzibari. Ile ni mila kweli kwetu, mpaka makoja yanafanywa ya asmini.
Naam. Mm.
Leo unapolileta lile la plastiki, ona kama tunauliwa Uzanzibari huu. Ile ni mojawapo, heba inaondoka, lakini bado hatujafunuka akili.
Mm.
Tukae na akili zetu jamani, Wazanzibari. Asumini zetu tuzithamini, vikuba vyetu tuvithamini, sio tukachukua maplastiki ya wenzetu tunavaa, kumbe hatuna habari kama tunauua ule. Ndio jumla hivyo hivyo, unakufa. Asumini nakufa ile sasa hivi. Kama tukikaa tukiangalia, asumini nakufa,
Maanake maskini.
Na sasa hivi kuna baadhi ya miti nakufa, kama unaweza ukapita kwenye mtaa mpaka ukaumaliza, au kwenye kijiji ukuti mkilua, unatoweka na mkilua haupo.
Mm.
Kuna mipompia haipo, mpachori haupo,
mpachori na yote inatoa ndani asumini hiyo. Ndio asumini yetu inaleta heba.
inakufa hiyo. Miasumini ndo kabisa ndani ya majumba haipandwi. Tokezee tu miwardi, kuna mekundu na kuna yale mengine yale
Mm.
yote nayo inakufa.
Mi nakumbuka nimewaiwahi kidogo kutembelea baadhi ya nyumba Pemba na kunywa maji, unasikia kabisa wardi yani.
Ndiyo, na lile wardi limetiwa kwenye mtungi, sio kwenye ndoo.
Maji zamani unatia ndani ya hando,
Naam.
kwenye hando.
Mtungi sio hando, Pemba mtungi ule wa udongo ule, maji baridi limetiwa wardi,
Naam. Mm.
Zamani hakuna mafriji eti tunatumia mitungi ile.
mtungi unatiwa wardi.
Naam. Kwa hiyo chumba kilikuwa kina heshima mama.
Cha mke na mume una heshima yake.
Chumba cha mke na mume hawezi kuingia mtu.
Kwani kila mtu mwingize? Ilikuwaje? Ndio ilivyofundishwa wewe hivi. Lakini njoo mwenzangu sasa hivi hayupo.
Mm.
Sivyo, tunakosea.
Na hata ukishawakuta hawakupishi, kikao kitaendelea kule kule.
Utatoka wewe mwanamume, maana unaona haya tu. Inabidi ahaya huyo
Utakaa ukumbini unasubiri.
Mm.
mpaka yao wamalize watoke na ndio waingie.
Mm.
Sasa muulize mke, ndio nafanya vipi hivi? Uone haya majibu yake.
Mm. Na mtu anaweza kasema, yani tumezungumza sana upande wa wanawake. Tukiangalia upande wenu, wakati wenu, babu zetu, maisha ambayo mliishi nayo, walikuwa na vitu vya ziada vya kukuhisi nyinyi kuwa na nyinyi mnapata faraja kutoka kwao kwa kiasi gani?
Ndiyo, sababu pengine anakwenda mwenyewe, hataki rudi na doti ya kanga, si ushafurahi? Namletea mke wangu lehi. Umefurahi, umepata faraja. Wala handiko jirani yako kwenda kumwambia kama umeletoa kanga leo na mume wangu, wendi siri yako hiyo. Lakini sasa hivi umepewa 10,000, naenda nyumba ya tatu, enda kumhadisia, leo mume wangu kanipa 10,000 hivyo. Mtu hana siri. Lakini kile chochote nakupa mumeo, kile kile kinakuwa siri yako, kama kanga mwenyewe, kenda mjini huko, kama kule Pemba kakuletea halua mwenyewe, ndo zawadi yake. Kenda kuuza karafuu kakuletea hichi, mume wangu alhamdulillah, asante, nashukuru. Lakini leo kile kidogo utakachopewa, matokeo yake kile kile kitakuponza.
Maana leo umemwambia, kesho umemwambia, kesho kutwa umemwambia. Huyu unayemwambia huyu aenda kumwambia yule mwana, kumbe mkeo umemletea hichi eh. Kumbe mmemletea hichi eh. Matokeo yake unajua kukuta wewe unaachwa anaolewa yeye. Ndio kubwa hilo. Mimi kwenye ukoo wangu yametokezea. Hiyo hiyo kujisifu, kujisifu. Kenda kuolewa mtu. Na kaza naye watoto wao watatu. Hukuwa na siri eti ndani ya nyumba yako. Akaona ngoja nimfanyie.
Tunao nafasi ya kuinasihi jamii. Anasema mtu mzima dawa. Vijana wanakutazameni, wanakusikilizeni, mngependa kuwashauri nini juu ya kurudi katika tamaduni na asili ili ndoa zetu zitulie? Karibu sana mama.
Mie nashauri wazee, kwa sababu kila kitu ni mzee ndani ya nyumba.
Naam.
Mzee ndani ya nyumba, kwa sababu wengi utakuta ni vijana vijana na wazee wengine ni mcharuko. Jamani, turudini kwenye maadili yetu. Wao wamepotea na nazidi kupoteza kizazi chetu. Kila tukenda kizazi kinabadilika, kinaharibika. Kila tukenda tunazidi kumbuka, tunatoka kwenye tamaduni zetu, mila zetu na silka zetu. Na shauri wazee wenzangu, mamama ndani ya majumba, tulee watoto wetu, turudi kwenye maadili yetu, turudi kwenye silka zetu, turudi kwenye utamaduni wetu. Kama si hivyo, kizazi kinakufa hichi, kinapotea hichi.
Miongoni mwa dhambi kubwa ambazo hata dini yetu imetupa tahadhari, matatizo yapo, lakini ni mwanamke kumnyima haki yake mume wake, labda kutoka kuna matatizo ya hapa na pale, kama omba ruhusa. Wanawake walikuwa wengi, hasa vijana wa kileo, Yesi kanikatalia na mimi nitamkomoa, nitamuonyesha tu. Ukienda kule kutaka haja zako nakwambia ugomvi unaanzia pale, siku mbili tatu watu ndani hawasemeshani na nini, wiki hawasemeshani, talaka ikatoka, watu wakafikishana mbali mpaka kwa wazee.
Wiki pengine ndo talaka,
Hili kama watu wazima mna uzoefu nalo, mngependa kuwashauri nini hasa vijana wa kileo?
Vijana kileo tunashauri jambo la ndoa, kwanza siri yenu. Ili jambo la ndani la siri ni siri yenu nyinyi, baina ya mimi mke na mume, halitakiwi hata nje lijulikane.
Naam.
Unafahamu? Na mume unaambiwa wakati wowote hataki dini, wakati wote wewe unaamka jikoni unakuna nazi, basi anapokuita yule uende kisheria, sasa kidini, unaiacha nazi ile unakwenda kumtekelezea.
haina saa, hamna muda wakati wote.
Haina sala dakika ile.
Si kuna kukoga jamani, hata ushanywele na nini.
Sasa nini hiyo?
Ndo lazima tena ukakoge tena, huwezi tena kuendelea na kazi. Lakini unaambiwa usimnyime kwa sababu kule anakotoka humjui kaja na hamu gani.
Pengine mtoto yule maskini.
Wengine pale kaja na zawadi ya mtoto.
Allahu akbar.
Sasa wewe unapomkatili unamuumiza yule, au utamsababisha kisababisho kikubwa toke ende nje. Sababu ni nani? Wewe umechukua na ile jukumu utakuwa umelibeba wewe, sababu utamfanya yule ende nje. Mke wangu kila nikimwambia hizi habari ananitolea huku, ananitia huku, hebu mimi nitoke mimi. Kumbe lawa si lengo lako. Sasa ndo lazima mtu tujifikirie, vijana wetu wa leo, lile jambo la ndoa limeumbwa na iwe siri yako, sio jirani tena ajue, mpando ajue, anadaiwa leo kule ndani. Ile unaambiwa siri iwe ndani ya kifua chako. Hili jambo la ndoa hili.
Mume ni haki yake.
Na katika jambo moja kubwa, kwanza unafunzwa ile unaolewa, basi unafunzwa hilo ndo la mwanzo hili.
Katika ile darasa tulizungumza mwanzo.
Ehe, hili ni la mwanzo hili. Unakwenda mume, mumeo ndio yeye ndo kwambia mume, mumeo umtekelezee yake anapotaka wakati wowote ule umtekelezee.
Naam.
Kaja na mtoto yule wakati ule, utajua we hujui, mfate. Lakini leo ndio unasema watoto wetu wa leo, sitaki kukarwa mimi saizi kanikuta na kazi zangu naniletea upuuzi. Haitakiwi ile useme hivyo. Yule mume wa ndoa kakuweka ndani.
Kawaacha watu wote.
Eh.
Kaacha kawaona wangapi kule kawaacha, kakuona wewe mwenyewe kakupenda, mtekelezee lake. Hapo ndo mtapoishi. Lakini leo kakwambia umefanya kibiru kama ng'ombe, huyo umetoka kama unabua mikwaju.
Watu wote wajue mtaani. Tena kama una shoga hapo hapo.
Anapiga simu sasa, unajua alikuwepo. Ati katoka huko huyo hali sasa hivi ananijamia njoo huku. Ni sukuma huko, nenda huko. Pale mwenyewe anaona fahari, kumbe hajui anajilanisha.
Fahari mama ujinga.
Anajilanisha pale, yule ni mume. Mume anataka kutekelezewa lake. Kwa hivyo vijana wetu wa leo tunakusomesheni mfahamu.
Mjue nini maana ya ndoa.
Mjue nini ndoa. Sio ndoa ndoana, tukisikia ndoa ndoana. Ndoa ina meno. Ndoa ina ustahamilivu. Yote hayo.
Ndoa ina utulivu. Ndoa ina hekima na busara zikiwepo.
Yote hivyo vimekaliana, vimefatana.
Ndoa ina asante, ndoa ina samahani.
Ehe, yote vimefatana hivyo.
Asante na samahani hapa tunafuatana pamoja hapa.
Vitu viwili hivyo vipo pamoja hivyo. Asante mume wangu. Ah, samahani nimekukosea leo eh. Yote yanakwenda.
Lakini sio kwa wanawake hivyo, na nyinyi wanaume, samahani mke wangu nimekosea, asante mke wangu. Yote ndio.
Kweli manake miongoni mwa vitu ambavyo wanawake wa leo wengi wanalalamika, wanasema anaweza kujipamba akajipamba, basi hata haambiwi umependeza.
Mume zamani anakusifu, asante mke wangu. Ah, leo mashallah umependeza.
Mashallah.
Asante mume wangu, nimefariji. Maana no, pale unafarijika na wewe. Lakini leo nataka kuona kwa sababu nini mazingira tulokwenda nayo hayo.
Ndio umevaa nini? Au la mwisho na unaenda shughulini eh?
Na miongoni mwa tabia ambazo vijana leo tunazo, hatusomani. Mke hajui mume anapenda nini na mume hajui mke wake anapenda nini.
Ni kweli. Hata ile kula hajui mume wangu anapenda chakula gani. Hata ile kuvaa anajua anakuwa mume wangu, nguo hizi anazipenda mume wangu au mume wangu anapenda, hatujui.
Kuna msichana mmoja alikuwa anajipamba sana, yaani anashughulika, anatia makeup, anajipamba, anajipamba, anajipamba. Ameingia kwenye ndoa karibu miezi 6, yani anajipamba, anajipamba, anajipiga poda kuliko anajitia kila kitu yani. Nikamwambia, si mume wangu hujawahi kuniambia tena nimependeza, kwani unanionaje? Akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakuna kama jini mbele yangu tu.
Sasa ndo alikuwa hayapendi hayo.
Kwa nini unasema hivyo? Ah, yote tunayatia mimi siyapendi yani. Kwa hiyo unataka vipi?
Ndio.
Naona kazi hayo.
Akamfahamisha sasa.
Naona sasa hiyo.
Wengine hapendi makeup.
Alikuwa hapendi, hapendi. Na sasa makeup yalikuja sasa hivi haya.
Manja yako mwenyewe na rangi yako ya mdomo na.
Haya madude yalikuja sasa hivi. Watu wengi hawapendi wanaume.
Ni kweli.
Tunafanya tu.
Ni kweli.
Kwa sababu ndio yeye nakwambia mila zetu tumeziacha.
Wazee wangu nikushukuruni sana. Haya ni mengi, hayamalizi, lakini kwa leo tunasema tumepata elimu nyingi. Mwenyezi Mungu akubarikini sana.
Inshallah amina.
Asante, shukran.
Kwa kweli tunaamini mmeishi maisha ya raha na leo mmeweza kututhibitishia hapa. Na mlizungumza kitu kimoja, zamani kulikuwa kuna umaskini tofauti na leo. Lakini ule umaskini mnaonyesha mlikuwa mko smart kweli kweli.
Tumejitosheleza, tumejitosheleza.
Sehemu ya kutia udi unatia udi, sehemu ya kutandika shuka lenye ujumbe fulani litawekwa pale.
Unatandika
Kwa kweli maisha yalikuwa duni, lakini kwa kweli kila kitu kilikuwa kimekaa pahala pake.
kilikuwa kiko complete.
Ndoa zilikuwa zina baraka na maisha kwa kweli yalikuwa yanaenda kwa maelewano makubwa. Tunakushukuruni sana kwa kutupa elimu hii, na msiache kutuombea dua watoto wenu, kwa sababu miongoni mwa dua ambazo hazirudi ni dua ya mzazi anayemwombea mtoto.
Inshallah amina.
Kwa hiyo pamoja na kuona tumeacha maadili, basi msiache kutuombea dua, siku moja tuishi huko na sisi tuishi katika maisha ambayo mmeyapita.
Inshallah.
Mashallah amina.
Inshallah.
Asante. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, tukushukuru sana kupitia kipindi chetu hiki cha Hubul Halal. Ni matumaini yangu umefaidika na mengi kupitia mazungumzo yangu hapa na Bi Zena Mtumwa Othman pamoja na Bi Asha Khatibu Hassan. Tumezungumza mengi kwa kweli. Mengine kwa kweli yanasikitisha kwa sababu wazee wetu waliishi katika maisha ya raha, na msingi mkubwa haya yote, ndoa kwao ilikuwa ni ibada. Haikuwa mazoea, wala hawakuolewa kuwa wanakwenda kuchuma mali na fedha, hapana.
Waliingia katika ndoa wakienda kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndicho kilichowafanya waamke saa 6 za usiku, wawashe moto, wakune nazi, wapike, ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ndoa zao. Mwenyezi Mungu awabariki, awape afya na siha na awarehemu waliotangulia mbele ya haki. Na sisi Mwenyezi Mungu atupatie hatima njema na atujalie na sisi tupate salama katika maisha yetu, ndoa zetu zidumu, ziwe zenye maelewano na masikizano, na tujifunze kupitia haya, tutajifunza mengi.
Amina, amina.
Mimi ni Rashid Salim Mohamed, hatuna la ziada, tukushukuru sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.